Few weeks ago,
Ni wiki kadhaa zilizopita
we started a series
tulikuwa
about problem solving.
na mwendelezo wa namna ya kutatua matatizo.
We said a man born of a woman,
Tukasema ya kwamba mtu aliyezaliwa na mwanamke
his days are not many,
siku zake si nyingi,
and they are full of problems.
nazo zimejawa taabu.
Job 14 verse 1.
Hicho ni kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza.
But we also discovered that those who relate with God
Lakini tukagundua ya kwamba wale wanaohusiana na Mwenyezi Mungu
and they cast their cares unto Him,
na wakimwachia mashaka yao,
they make God as their refuge.
wakimfanya Mungu kuwa kimbilio lao,
As it is written in Psalm 46 verse 1.
kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 46 mstari wa kwanza,
Then these people are safe.
ya kuwa watu hawa wako salama.
They just allow troubles to come their way.
Wanaruhusu tu matatizo yawaelekee,
Troubles will come in the morning.
matatizo yatawafuata, yatawajia asubuhi, wakati wa jioni, hata wakati wa usiku,
Troubles will come in the evening, even during the night. For them it will not be a problem.
wala kwao hiyo haitaonekana kuwa tatizo.
Why? Because God is their refuge.
Kwa nini? Ni kwa kuwa Mungu ndiye kimbilio lao.
But we also discovered that troubles, they are one of the textbook in the school of God.
Lakini tuligundua ya kwamba pia matatizo ni moja ya vitabu katika shule ya Mwenyezi Mungu.
Another textbook is the Bible.
Kitabu kingine ni Biblia.
Another textbook is nature.
Kitabu kingine ni mazingira ya asili.
And these three books, they are references in the school of God.
Na vitabu vyote hivi vitatu ni vya kufundishia katika shule ya Mungu.
And therefore, when troubles come your way,
Hivyo basi matatizo yakikujia
they are meant to organize your mind
yanamaanishwa ya kwamba yapange sawasawa akili yako
to know the reality of life.
iweze kutambua ukweli wa maisha.
But later on, we went to learn the how part of problem solving.
Lakini baadaye tulijifunza juu ya jinsi gani tuweze kushughulika na matatizo.
The A of problem solving was accept the assignment.
A ya kwanza ilikuwa ni kukubaliana na kazi unayopewa na Mungu.
That when you are given the assignment by God,
Ya kwamba wakati unapopewa kazi ya kufanya na Mwenyezi Mungu,
number one is to accept it.
cha kwanza ni kuikubali hiyo kazi.
But then we looked at the B of problem solving.
Lakini tulipoangalia sehemu B ya utatuzi wa matatizo,
That we got to believe that on our own we can't.
ya kwamba tunatakiwa tuamini ya kwamba peke yetu hatuwezi.
This is John 15 verse 5.
Na hiki ni kitabu cha Yohana 15 mstari wa 5.
But when you go in Philippians chapter 4 verse 13,
Lakini kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13,
the Bible says with him it is possible.
Biblia inasema ya kwamba katika yeye inawezekana.
We believe that we can when we are with him.
Tunaamini ya kwamba tunaweza tunapokuwa naye.
Then we later on went to the C of problem solving.
Kisha hapo tukaenda kwenye C ya utatuzi wa matatizo,
That you need to claim God's wisdom.
ya kwamba unatakiwa kudai hekima za Mwenyezi Mungu.
We read in the book of James that if anyone among you lacks wisdom,
Tukajifunza katika kitabu cha Yakobo ya kwamba ikiwa mmoja wenu amepungukiwa na hekima,
he got to ask of God, who gives to every one of us liberally.
na aombe kwa Mungu atoae bure kwa kila aombaye.
Now today we are going to the D of problem solving.
Basi leo tunaenda kwenye D ya utatuzi wa matatizo.
The D of problem solving says, do the assignment provided by God.
Na D hiyo ni ya kwamba fanya kazi ulizopatiwa na Mwenyezi Mungu.
Do the assignment provided by God.
Fanya kazi alizokupatia Mwenyezi Mungu.
Oh yes, God will come to you.
Ndivyo Mungu atakujia,
He will tell you what to do.
atakwambia nini cha kufanya,
And this is according to his word.
na hii ni kutokana tu na neno lake.
Then you got to respond positively to the instruction given by God.
Ndivyo unatakiwa kujibu kwa chanya maagizo haya unayopewa na Mungu,
Oh yes, doing by faith the assignment provided by the master
ya kwamba kwa kufanya kwa imani shughuli hizi ulizopewa na mwalimu,
is the most valuable thing or most valuable virtue or spiritual forces that you need to consider.
ndiyo nguvu ya wema na nguvu ya utendaji iliyo unayotakiwa kuizingatia kiroho.
Oh, we cite in John chapter 2, verse 5.
Ndivyo tunaona katika kitabu cha Yohana sura ya 2 fungu la 5.
Here we find a story of Mary, the mother of Jesus.
Tunakutana na kisa cha Mariamu aliye mama wa Yesu.
Oh yes, Jesus was also invited in the wedding.
Ni kweli Yesu naye alikuwa amealikwa kwenye hii harusi.
Here in Cana of Galilee, they got a problem.
Hapa Kana ya Galilaya wakapata tatizo
The wine ran out.
ya kwamba kinywaji kilipunguka.
And so they were at a verge of entering into shame.
Kwa hivyo walikuwa wanaelekea waingie aibu.
So the mother of Jesus says,
Kwa hiyo mama wa Yesu akasema
John 2 verse 5,
katika kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 5, mama yake akawaambia wale watumishi,
his mother said to the servant, whatever he says to you, do it.
chochote atakachowaambia kifanyeni.
Praise God.
Bwana asifiwe.
When God gives you instruction,
Wakati Mungu anapokupatia maelekezo,
when God gives you a homework,
unapoenda kufanya kazi yako aliyokuachia,
that the wine have run out of the planned budget,
ya kwamba divai imekuwa zaidi ya bajeti iliyowekwa,
you got to hearken the voice of the Lord,
unatakiwa usikize sauti ya Bwana
and you do what he tells you to do.
na ufanye kile tu alichokuambia ufanye.
Oh, we know the story
Tunakitambua hiki kisa jamani,
that this day God overturned the shame to glory.
ya kwamba siku hii Mungu akabadili aibu ikawa utukufu.
But we also cite another verse in the book of John chapter 9 verse 5.
Lakini pia katika fungu lingine katika kitabu cha Yohana sura ya 9,
John 9 verse 7.
Yohana sura ya 9 mstari wa 7,
The Bible says, and he said to him,
Biblia inasema ya kwamba akamwambia,
go wash in the pool of Siloam.
nenda ukajioshe katika Siloamu.
Oh yes, so he went.
Hivyo basi akaenda katika hilo birika.
He started doing the instruction of God.
Alianza kufanya maelekezo ya Mwenyezi Mungu.
When he went away and washed,
Na alipoenda basi na kuoga,
he came back seeing.
alirudi akiwa anaona.
He was able to see.
Alikuwa amepata uwezo sasa wa kuona.
When you go to John chapter 21,
Unapoenda katika kitabu cha Yohana sura ya 21
John chapter 21 verse 5 and 6,
fungu la 5 na la 6.
there is another story when Jesus found the 11 fishing.
Kuna kisa ambapo Yesu aliwakuta wale 11 wakiwa wanavua.
Jesus said to them,
Yesu aliwaambia
children, do you have any fish?
ya kwamba je, mnao samaki?
They answered, no.
Wakamwambia hata hatuna.
Verse 6.
Fungu la 6 akawaambia,
And they said to them, cast the net on the right hand side of the boat,
litupeni jarife mkono wenu wa kuume wa mashua na mtapata.
and you will find some. So they cast, and then they were not able to haul it because of the great catch of fish.
Basi wakatupa na wala hawakuweza kuvuta kwa kuwa samaki walikuwa wengi.
There is a problem here that these people have been fishing the whole night and they have not gotten fish.
Kuna shida hapa ya kwamba watu hawa wamevua usiku mzima na hawajapata samaki.
Now they are going to eat bread without fish.
Na hivyo basi inaonekana wanaenda kula mkate bila hata samaki.
Then the master teacher intervened
Basi hapa mwalimu mkuu anaingilia
and is instructing them to cast the net on the right hand side.
na anawaagiza kutupa jarife mkono wa kuume, upande wa kuume.
And when they did, the result was marvelous.
Na matokeo yake yalikuwa ni ya kustaajabisha.
I want to tell you that the doing of the is the most silent and with undeniable impact.
Ninataka niwaambie ya kwamba kutenda ndicho kilicho kimya na chenye matokeo ambayo hayawezi kupingwa.
When we obey the word of God or the command of God,
Tunapotii au amri ya Mungu au neno lake,
the impact of doing will be seen.
matokeo ya kufanya, ya kutenda yataonekana.
When we hearken the word of the Lord,
Tunapolisikia neno la Mungu
which is the revelation provided by heaven,
ambao ndio ufunuo tuliopatiwa na mbingu,
then that will be the seed that will be pointing to the harvest.
basi hiyo ndio itakuwa mbegu ambayo itaelekea katika mavuno.
That will be sending you to the output.
Hiyo ndiyo mbegu itakayokupeleka kwenye mavuno.
That will be the seed leading you to the consequence, the desired consequence.
Hiyo ndiyo mbegu ambayo itakupeleka katika matokeo yanayotarajiwa.
Once sown, the seed will bear fruits.
Wakati mbegu hiyo itakapopandwa itatoa matunda.
I'm talking here the seed.
Na hapa ninazungumzia hicho kinachoitwa mbegu.
In Luke chapter 8, verse 11,
Katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 11.
we are told that the meaning of the seed in the parable is the word of God.
Waliambiwa ya kwamba tafsiri ya mbegu katika kisa ilikuwa ni neno la Mungu.
You read in Luke chapter 8, verse 11.
Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 11 ya kwamba sasa ule mfano ni huu
Now the parable is this. The seed is the word of God.
ya kwamba mbegu ndiyo neno la Mungu.
And the word of God concerning salvation.
Na neno la Mungu linahusu wokovu.
The word of God is not about blah blahs.
Neno la Mungu sio la hivi hivi tu.
The word of God is having the seed.
Neno la Mungu ni kuwa na mbegu.
And when we do it, this means obedience.
Na tunapofanya basi hii inaonesha kwamba tumetii.
And the doing is the act of sowing that seed.
Na